Ile mashule zingine ya Kanyerus tumejenga same model, same design, na Akula iko mwisho, the other side, eastern side, na Nauyopong pande ile. Nitaomba kwa niaba ya hao watoto ya huko, ukituongezea hii replica, kila shule ipewe, sababu mmeona vile tumefurahi mpaka hata nafikiri watoto wanalalanga kwa hii kitu juu. Unajua ni ngumu sana. Wanalala juu, mtu blanketi tu na shuka. Ombi letu, sababu this is a new concept, Peace Border Schools, education and peace. Si mchukue hii mambo hii ya kureplicate Safaricom hii green green. Hata nitakuja kuform chama yangu niweke rangi ya green. Mimi ndio tupendane kabisa na Safaricom. Safaricom, nikiomba ya Kanyerus na ya Akula na ile ya Nauyopong, ile inaweza kupatikana, mtusaidie hiyo viti, na mkituambia iko Nakuru ama Eldoret ama Nairobi, tutakuja kubeba wenyewe, tubebee hawa.
Leo tumekuja shule ya Katikomor Peace Border School ambayo iko border ya Kenya na Uganda, na pia inakaribia boundary ya Trans Nzoia County. Area hii ilikuwa imeumia sana kwa muda mrefu kwa sababu ya ukosefu wa usalama, na tumekuja kusherehekea uhusiano wetu kuu juu ya amani, juu ya elimu na maendeleo. Watu ya Safaricom kwa hali ya kipekee wamekuja kusimama na sisi kwa hii hali ya kujenga amani kwa border. Wametuletea viti vingi sana ya shule ya Katikomor Peace Border School mahali tuko saa hii, na sisi tumepokea na furaha yote, sababu hiyo viti mingi sana na itaweza kuaccommodate wanafunzi zaidi ya 1,000 kwa shule wakiketi vizuri bila kusumbuliwa. So nimefurahi kwa uhusiano hiyo mzuri. Pia tumeongea kwa undani na wao, tukasema watusaidie kwa mambo ya network area hii, sababu tuko karibu na border, unakuta network saa ingine ya MTN ya Uganda ina interfere sana na waves hapa, kwa sababu maybe iko juu ya mlima pale. So na tunataka tuwe na connectivity nzuri sana. So tumeongea watusaidie kwa hiyo hali. Pili, uhusiano wetu pia iwe kubwa, watu ya Safaricom. Hii shule iweze kupewa computers, network yao, connectivity, watoto wasome masomo ya kisasa, hata macomputers unaweza kupewa. Na pia kwa sababu tunahusika na mambo ya amani sana area hii, Safaricom wachangie kwa jinsi ambavyo tunakuwa peace, na kunakuwa na peace committees ambayo inakuwa mara mingi unakuta County Commissioner West Pokot na Regional Commissioner ya Uganda pale, na sisi viongozi ya pande hii tunakuwa na mambo ya amani kwa muda mrefu sana. In fact, tumepropose ya kwamba going forward tunataka kuwa na peace marathon ya mambo ya amani hapa. Jinsi ambavyo tuko na peace border schools, lazima pia tuwe na mchezo ya kuunganisha jamii ya Pokot, Sebei, Waluhya na Waturkana, area hii ambayo imeumia kwa muda. So mi nimeona
Of Katikomor teaching fraternity and the immediate community that they are very grateful for what you have done to them. Having decided to bring this multi-million project to this part, Your Excellency, I think and I assume that it consumed part of your thoughts. Your Excellency, I'm seeing the project heading to its completion.
With Safaricom Foundation. I wish also to thank the CEO, Safaricom Foundation, and his team present before us here, that we are very grateful for the desks that you have offered to us, totaling to 350 desks. These desks, Your Excellency and the Safaricom Foundation team, it has made this environment conducive for learning. And that's why you've heard that we had a positive deviation in the last exams. So I wish to say, to register my heartfelt gratitude that we thank you more sincerely for your support, you people. Without you, we could not be the same as we are now. We could not be enjoying such facilities, Your Excellency. Feel that we honor you, we respect you, and we thank you for the tireless efforts you are providing to this immediate community and the resident of Katikomor, sir.
Anja. I'm the Territory Accounts Manager for Safaricom within this area. And as Safaricom, we always have some CSR activities that we give back to the society, because the society are the ones who are keeping us, so we usually give back to the society. So in West Pokot, today we were handing over 350 desks to Katikomor, and this is at a cost of 1.4 million. And these desks are going to go a long way in helping the students, because you see, when the students sit down or they sit on stones, even if they have a good class, they will not have a good concentration. But once they have good desks, then it makes them even concentrate and even get good marks, and it also makes the work of the teachers easy. Tomorrow we'll also go into Alale, and there's a special unit that we have also furnished that we'll also going to be handing over to the county. On Friday, we'll be in Kiwawa Secondary, where we'll also be handing over a fully furnished laboratory, which we have built and furnished for the school at a cost of around 4.5 million. This is just a part of the things that we are doing in West Pokot, and it is being replicated countrywide by the Safaricom Foundation. So in West Pokot, those are the ones that we are doing for now, for today, tomorrow, and Friday. But this is not the end, and it's not the beginning. There are some other things we've done, and there are some also things that we are going to do. So as Safaricom, we believe in changing lives, and we believe that, for example, once we give such desks, we are changing the lives of the students, and when we change the lives of the children, we also change the lives of the community and also the lives of the whole country. So that is why we are here today.
Watu wa Safaricom kututengenezea madawati, na tungali tunasema watu wa Safaricom, tungali tunawaomba watusaidie, waendelee kutusaidia vitanda vinavyotosha kama 300, nafikiri itakuwa imetusaidia. Nashukuru na walimu wenye wanaendelea kutufundishia hao watoto. Tunashukuru sana kwa walimu. Wawe na staff yao njema ya kuelewana na headmaster wao. Naongeza, sisi hapa ni watu wa Katikomor na Trans Nzoia na Uganda jirani yetu. Na hao watoto wa watu ambayo ninachangia kuita hawa, shule hii ni yao, ni ya amani. Msipokuwa na shule, mtoto tu ati tuko na amani, hiyo ndio. Lazima muwe na watoto hapa, watoto watafuta amani ili tuwe kitu kimoja. Tukikosa watoto, hatutafuta amani ipatikane. Hata mimi mwenyewe napenda amani.
Sijakujitangulia. Mimi kwa Wapokoti niko na msichana hapa Katikomor, yule ambaye mimi nazaa. Yule mwenzangu, ndugu yangu, alizaa mtoto, akawaleta kwa boma ya Mheshimiwa Lonyangapuo. Sio.
Fursa sasa, ningependa tutakuwa na tumbuizo kidogo, Your Excellency, with your permission.
Kwamba ningependa wahisani wetu wa Safaricom watusaidie kwa vile wazazi wetu wamesema, kuongeza kwamba watoto wetu wanasoma hapa na wanaenda mbali kwa upande.
So before you, Your Excellency, this is Katikomor teaching staff.
Territory account. Shule zote za Peace Border Schools ni ya territory yako. Tumeshukuru. Asante, tunaweza keti.